الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla waala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la sisi wanadamu kuletwa katika mgongo wa ardhi ni kumwabudu Allah, na yale mengine yanayotuzunguka ni wasila, ni njia ya kutufikisha sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumo katika Ijumaa ya mwanzo na ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ya mwaka 1443 sawa na mwaka 2023. Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake sisi ametupa uhai. Leo tunaidiriki kwa mara nyingine ibada ya funga ya Ramadhani. Katikati hapa kuna wengi wameondoka, wengi ambao walikuwa ni bora kuliko sisi. Wengine walikuwa wanazichunga afya zao, mara kwa mara wanakwenda mahospitalini kupima, tena katika hospitali ambazo zina hadhi. Kwa nini sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametubakisha mpaka tunaidiriki Ramadhani? La shaka ni lazima kuna lengo. Likulli amilin hadaf, kila anayefanya jambo anakuwa na lengo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla sisi kutuweka hai mpaka tunakutana na Ramadhani ya mwaka huu, hunaka gharadun wa hadaf, kuna lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala Ametutaka ndani ya lengo hilo tumtumikie yeye. Ndugu zangu, mambo matano yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo hayamo katika miezi mingine, ndiyo unwani ya khutba. Ukitaka kujua sharaf na utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani, ni mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyaweka ndani ya miezi mingine. Allah ameuteua mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa watu wafunge. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Jambo la kwanza ambalo halimo ndani ya miezi mingine ni ibada ya funga. Allah ametuita sisi kwa jina la heshima, ametuita kwa jina la imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, enyi ambao mulioamini, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa ibada ya funga. Ibada ya funga wenyewe ni waumini. Hii ikiwa na maana endapo utamkuta mtu anayejinasibisha na Uislamu na imani akawa hana sababu ya kisheria ya kuto kufunga, akawa hafungi, imani yake inapaswa kutuhumiwa. Kwa nini Mungu amekuita kwa jina la heshima, wewe haufungi? Unaumwa? Hapana. Ni msafiri? Hapana. Una udhuru wowote wa kisheria unaokufanya usifunge? Sina. Wewe itakuwa umejitoa mwenyewe katika imani iliyokamilika. Na ulamaa wanasema miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la mwanzo alilofaradhisha ni ibada ya sala, na hii ni kwa sababu ya rehma ya Allah. Swala maumivu yake na shida zake na tabu zake hazifanani katika ibada ya funga. Akaitanguliza sala ambayo yenyewe muda wake ni mchache, hauzidi dakika 5 mpaka 10. Hii akatutaka tuitekeleze kila siku, laila wa nahara. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuifaradhisha ibada ya swala akaja kuifaradhisha ibada ya funga, na ndani ya ibada ya funga akazingatia maslahi ya huyu mwanadamu, akamwekea mwezi mmoja tu ndani ya miezi 12. Hakumtaka kufunga kila siku kama vile ilivyokuwa ibada ya sala. Ibada ya tatu akaileta zaka, kwa sababu hapa mwanadamu hapendi kutoa chake, akaichelewesha kwa sababu tayari huyu mwanadamu ameikubali swala, amekubali kujizuia kutokula na kunywa mchana wa Ramadhani. Hata ukimwambia atoe chake, kwa sababu tayari athari ya njaa ameiona, anaweza akamsaidia mwingine. Hizi ibadat ukisoma katika Adabu Dunya wa Din, kitabu cha al-Imam al-Mawardi rahimahullah, sahibu al-Hawi al-Kabir, amezielezea namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozifaradhisha. Hazikuja zote kwa mkupuo mmoja. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa ibada ya funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ulama tafsir wanasema hadhihi alaya tasliya lilmu'minin. Hii kama kutiba ala alladhina min qablikum ni liwazo wanalopewa waumini, wasione kwamba labda wanaadhibiwa. Kwa nini Allah ametupa ibada ya funga? Hapana, hata wenzenu waliopita tuliwapa funga. Katika Ukristo kuna Kwaresma, Kuna funga inaitwa Kwaresma. Hii ni ibada ya funga iliyomo ndani ya vitabu vyao. Wameivuruga vuruga, lakini kuna siku wanafunga, kuna wanaofunga nusu mchana, kuna wanaofunga kutwa mzima. Alhasil kwamba kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Jambo la kwanza ambalo halimo katika miezi mingine ni ibada ya funga. Kwa nini funga? Kwa nini Allah ametutaka tufunge? Funga inatufundisha ukarimu. Funga inatufundisha kusaidiana, hasa anapokujia mtu hajakula. Inatuondolea roho mbaya ya chakula. Pale tunapoingia katika ibada ya funga, njaa itakayokupata na kiu cha mchana kutwa, akikujia Muislamu mwenzako, akakujia ndugu yako, utakuwa na uwezo wa kumsaidia. Kama ingelikuwa hakuna ibada ya funga, mwenye uwezo asingelikuwa anajua kitu njaa, na kwa sababu hajui njaa, asingekuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwenye njaa. Kwa hiyo ibada ya funga inatufundisha kusaidiana. Ukiwa una ndugu yako, una mzazi wako, una mtu wako wa karibu, una jamaa yako, anapokuambia sijakula, kama unacho msaidie. Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili aliloliweka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambalo halimo katika miezi mingine, ndiyo mwezi ulioteremka Qur'an, shahrul ilm, ndiyo mwezi wa taaluma. Mwezi huu ni mwezi wa taaluma, ndiyo mwezi wa elimu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani, kitabu ambacho kilichokusanya aina mbalimbali ya taaluma. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Hii ni fursa na hii ni min khasais Ramadhana, ni katika mambo maalumu tu ya mwezi wa Ramadhani. Allah ameiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nini maana yake? Ni aibu kwa Muislamu asisikilize Qur'ani ndani ya Ramadhani, asiipende Qur'ani ndani ya Ramadhani, asiisome Qur'ani. Wewe ndugu yangu usioisoma Qur'ani, sasa hivi ulimwengu umeitanua Qur'ani. Ukiwa na simu una uwezo wa kuiingiza Qur'ani na ukawa unasikiliza. Wewe sikiliza hata kama haujui maana yake, kwa sababu kusikiliza Qur'ani peke yake ni ibada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amejaalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ameiteremsha Qur'ani. Na unzila imekuja ikiwa ni mabniyu lil majhul, kwa sababu aliyeteremsha anajulikana. Lakini pili, imekuja katika sigha ambayo inayoonesha Qur'ani imeteremshwa yote kwa pamoja, min lawhi mahfudh ila samai dunya. Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tokea huko katika lauhi mahfudh, ubao wenye kuhifadhiwa na kutokuguswa na kiumbe yoyote yule, ila samai dunya, ikateremshwa mpaka katika uwingu wa dunia, fi lailatil qadri, katika usiku wenye cheo. Al-Imam Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri katika kitabu chake Rawdatul Anwar fi sirati Nabii al-Mukhtar anasema Qur'ani iliteremshwa ndani ya mwezi 21 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo maana al-Imam Shafi'i rahimahullah anasema Lailatul Qadri inapatikana mwezi 21 Ramadhani. Kwa hiyo sifa pekee ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi Qur'ani imeteremka. Tujiulize sisi Waislamu, nafasi yetu na Qur'ani ikoje? Watoto wetu Tunawarithisha Qur'an, tunawasomesha Qur'an. Dunia inawafundisha sana watoto wadogo kwa sababu hao ndio wanaobeba taaluma kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kule Uingereza mashule wameingiza elimu ya ushoga. Shule za msingi kumeingizwa taaluma ya ushoga. Lengo ni nini? Hili jambo mtoto akuwe nalo kidogo kidogo mpaka anafika kuwa mtu mzima, kitu ushoga kwake kiwe ni kitu cha kawaida. Sisi tunaifundisha Qur'ani kwa watoto wetu ili wakifika umri wa utu uzima waone kwamba Qur'ani ni jambo ambalo tayari wanalo. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu. Na hii Qur'ani inathibitisha kabisa kwamba ni maneno ya Allah. Allah amesema hudan linnas. Wazungu wameitumia zaidi Qur'ani kuliko tunavyoitumia sisi Waislamu wenyewe. Mambo mengi wameyazalisha kupitia Qur'ani. Hata wasiokuwa Waislamu wanaitumia sana Qur'ani kwa matendo tofauti na sisi. Kule kwenye Qur'ani Mungu anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yeye Allah ndiye aliijalia ardhi kuwa dhalil, dhalulan ay sahlan, ni kitu rahisi. Ukitaka kujenga, ukitaka kulima, ukitaka kujenga kiwanda, kuanzisha shirika, ardhi ipo. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, nendeni katika pande za ardhi. Sasa sisi wakati tunaisoma aya hii, wasiokuwa Waislamu wameifasiri kimatendo. Famshu sio tembeeni, kwa maana milikini ardhi. Wao wana uwezo wa kumiliki hata eka 1000, eka 500, wakati sisi ambao Qur'ani inatutaka tuitumie ardhi hatuna muda huo. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni lazima tuitumie Qur'ani, tuisome Qur'ani. Wanasema hakuna kitu kibaya kama mtu akiwa amezeeka alafu akakosa elimu ya dini, kwa sababu huyu anafika pahala anatamani aingie katika ibada, lakini akijiangalia ipo zero, hana alijualo katika dini yake. Anachokifanya anakata tamaa, anaamua kukaa kitako. Kwa nini? Anatamani awe mwanadini, lakini nyenzo ya kumfanya awe mwanadini hana. Qur'an. Qur'an, ndugu zangu, tuipe kipaumbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndicho kitabu chenye baraka, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu la'allakum turhamun. Wa hadha kitabun, hii Qur'ani hii ni kitabu anzalnahu ilaika mubarak, tumekiteremsha kwako Muhammad kikiwa chenye kubarikiwa. Sasa msomaji wa Qur'ani lazima abarikiwe. Wal baraka al khair al kathir, baraka ni khairi nyingi. Kwa hiyo sisi miongoni mwa sifa pekee ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala aitie ndani ya nyoyo zetu mapenzi ya Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Lailatul Qadr Min khasais Ramadhana Lailatul Qadr, miongoni mwa mambo ambayo hayapatikani katika miezi mingine ni usiku wenye cheo. Wenzetu waliopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa umri mrefu. Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam, Qur'ani inatueleza walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Sayyidina Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alipompeleka kwa watu wake alifanya kazi ya dawa karne 9 na miaka 50, miaka 950 kazi ya dawa hii ikiwa ni ishara wenzetu waliopita walikuwa wanaishi kipindi kirefu. Na ndio maana kuna riwaya mama mmoja Nabii Nuh alayhi salatu wassalamu alikutana naye analia, mama yule analia, alipomuuliza kulikoni, akamwambia ya Nabii Allah, mimi silii kwa sababu mwanangu kafa, la, nalia mtoto wangu hivi sasa imebakia miaka 250, karne mbili na miaka 50 atakufa. Kwa hiyo ninasikitika, kabakiza umri mdogo ili afe. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam akafurahi furaha ambayo yule mama hakuipokea vizuri. Mimi ninahuzunika, wewe unacheka. Akamwambia hapana, nacheka kwa sababu akhir zaman, huko mwisho huko watakuja watu umri wao hauzidi miaka 60, na akifika mtu miaka 60 hajiwezi kwa lolote, anastafishwa kwenye ajira, anaonekana tena hafai, nguvu kazi imemuisha. Mama akastaghrib, akashangaa, miaka 60. Akamuuliza, hii miaka 60 watu watajenga, watazaana? Sema naam, tena magorofa. Ndio sisi tuna mipango ya kujenga majumba wala hatuyaishi, kwa sababu haiwezekani, akili salama haikubali. Una miaka 80, miaka 70 unafikiria kujenga nyumba, si kwa ajili ya kuishi wewe, labda watakaokuja. Ujenge kwa ajili ya watoto wangu, sio nijenge kwa ajili ya mimi. Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ni mwezi mmoja, ni usiku mmoja, lakini ubora wake sawa na miaka 1000. Hii ni hikma na rehma ya Allah kwa sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao umri wetu haufiki miaka hiyo 950 walioishi akina Nabiiullah Nuh alayhi salatu wassalam. Nimalize na sala ya tarawih. Miongoni mwa mambo maalumu ambayo hayamo katika miezi mingine ni sala ya tarawih. Muislamu, tulikuwa tunajaribu kufanya hisabu. Muislamu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani kama atasali sala ya tarawih rakaa 20, maana yake ndani ya mwezi anasali rakaa 600, kitu ambacho hakimo katika miezi mingine. Rakaa 600 ndani ya mwezi mmoja, na hizo ni rakaa 20 tu za tarawih, hakuna witri, hakuna kablia, hakuna baadia, hakuna tahiyatul masjid. Hii ni rahma. Lakini hao Waislamu wanaojua haya wako wapi? Na hata tukiyajua hao Waislamu wa kuyatenda haya wako wapi? Turekebishe hali zetu, kila mmoja apate fursa ajitafakari, ajitafakari kabla hajamtafakari rafiki yake, ajitafakari kabla hajamtafakari mkewe wala mumewe wala mwanawe wala baba yake, kwa sababu walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, tatujia mmoja mmoja. Allah atawaambia walaqad ji'tumuna furada, mmetujia huku mmoja mmoja, kama khalaqnakum awwala marra, Kama tulivyowaumba mara ile ya mwanzo kule duniani, kila mmoja alizaliwa peke yake. Hata kama watu walikuwa mapacha, anatangulia wakuru, si ukurwa, anakuja doto, mmoja mmoja. Kwa hiyo ni lazima tuitafakari Ramadhani hii, tuitumie kwamba ni fursa ya kubadilisha mwenendo wa tabia zetu. Kama wewe si mtu wa ibada, jitafakari. Hivi kweli mimi ikifika Ramadhani tu niswali inakuwaje? Jiulize mwenyewe. Usisubiri kumtafuta shekhe wala saiba yako. Wewe mwenyewe kaa pembeni tu. Yaani mimi siswali mpaka Ramadhani inakuwaje? Kwa sababu tunaamini anayeswali anaamini Mungu yupo. Sasa huyu Mungu wa Ramadhani tu ni tatizo. Ni lazima ujitafakari na ni lazima ujue wewe ni Muislamu, na Uislamu unakutegemea wewe na mimi na mtu mwingine, na Uislamu unadhihirishwa kwa matendo mema. Ala wasallu ala imami almuttaqin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin warda an ashabi rasulillah Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i ashabi rasulillahi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.